Yo, yeah, it's Toxic. Toxic. Akili Mingi Freestyle. You know we do, man. We do like it. Yo, nawapa hii taarifa ingawa sio mwandishi wa habari kuhusu Tiffah na pia kuhusu yule Zari, maana hii taarifa imesambaza kila sehemu kuwa Diamond ya sasa hivi anaishi bila dem. Mara ghafla nikasikia ujio wa Zari, wamekuja na ndege tena wajaja na gari, amekuja na wanawe, ameacha hadi wapishi. Sijui itakuwaje alipofika kwa waandishi, wakaanza kuhojiwa. Mara mtoto anauliza ilikuwaje safari yako? Niliibiwa. Mtoto mdogo yule wanemwita Tiffah, alafu hata ogopi, ndo mtoto wa taifa. Watu wote siku hiyo unaambiwa umejaa umbea kila sehemu, waandishi hiyo ndo wanakusomea hiyo habari. Yani nikasema siogopi, nami hii habari naibeba na ikopi, na kuna kitu natamani kukigeza pale mwandishi alivyoongea Kiingereza, maana Kiingereza chake kilikuwa broken. You know what to do, you know what the is spoken. Yani Kiingereza fulani yakieleweki, ingawa hiyo mada yao haikwepeki, ninaiacha narudi kwenye hii mada ya Zari. Baada ya kufika pale akachukuliwa na gari kwenye ndinga, akaingia analinga, akachukuliwa na Mondi yule bwana Simba mkali wa kuimba, mzee wa kuvimba. Nkasema leo anapasha vipolo kimetimba, akabebewa akapelekwa mpaka Madale. Watu wakauliza Zari hivi na yeye anaenda akalale? Nikasema dai habari nitaifuatilia. Sasa kilichotokea ngoja sasa nitawaambia. Baada ya kufika huko wakaanza cheza watoto, wakachukua kipolo kikapashwa kwenye moto, ila ni kimya kimya. Nishawaambia msije kusema umejuaje hiyo taarifa sina, maana ninajua mnajua sana kusambaza, ila kilichotokea nami nakitangaza. Kama unavyojua bwana, kupasha kipolo walilala siku yani mpaka tomorrow, wakachafua godoro, alasemi sana, mkaanza kusema nyi mna maneno watu wa kuchana. Leo naeleza hii taarifa, maana mambo yote yamesimama, hata uwanja wa Taifa hayo ya Simba na Yanga yanayoongeleka ni ya Zari amekuja ATTZ kudanga. Watu nyinyi wanga munasema sana, lakini na mimi wapumbavu nyinyi na wachamba. Ni mambo fulani hivi, ameishi ghetto, mali amekuja amefikia ghetto tena. Yule mtoto so wa kindengeleko, wataumia sana akina Hamisa Mobetto. Leo nawasema na taarifa wasikie, kama haijawapata basi wana watumie, nataka wafikie, isikae kimya kimya, kuwa sasa hivi da nzima inazizima. Amekuja Tiffah kafika kwa Mondi, mzee wa kuvimba, ike mzee wa misifa. Amekuja watoto wamekuja likizo, muda wote wanajishuti, wana maisha ya maigizo. Freestyle, you know we do.
Hiyo inatosha.
Yeah.